Katika hivyo vituo ambavyo mimi nimevipitia, hakuna watu ambao wameenda nyumbani kwamba watarudi tena, kwa sababu wao wameshapiga kura na watu wa usalama wako pale. Nadhani watakuwa wanawaelekeza vizuri, na kwa ujumla sijaona mahali ambapo watu wamekaa kaa tu, yani kana kwamba wanasubiri jambo fulani. Hapana, wote wamejipanga kwenye foleni, maana yake wanasubiri kupiga kura, na wakipiga kura naamini watarudi nyumbani. Na mimi nitoe wito, mtu ukishapiga kura elekea nyumbani. Ukiacha sisi wagombea ambao bado tunazunguka, na sisi hatulindi kura popote.
Hii nchi kila kitu kinatakiwa kiendeshwe kisheria. Kwa hiyo sheria inasemaje? Sheria inamwambia mtu akipiga kura aende nyumbani. Sheria inasemaje? Sheria inasema matokeo yatabandikwa kwenye kituo hapo. Sasa mimi nikipiga kura saa hizi afu niende nyumbani, nitaonaje hayo matokeo? Si lazima niwe around ili nisubiri, na hamna muda unaosema kwa vipi wakimaliza sasa hivi kupiga kura afu akibandika hapo. Kwa hiyo inabidi mita 200 kama kawaida. Mita 200 watu wasubiri matokeo, na tunawasisitiza sana watu wetu hili swala. Hakuna kwenda nyumbani kulala, kwa sababu ukienda kulala nyumbani watafanya uhuni.